Kauli hiyo imetolewa na Kaimu mganga mkuu halmashauri ya wilaya ya Handeni wakati kamati ya ulinzi na usalama ilipokwenda kuangalia wagonjwa wa Surua waliolazwa kituo cha afya Mkata na kusema kuwa kulikuwa na wagonjwa wanne ila walipona na kuondoka na sasa wapo wapya watatu na kufanya idadi kuwa wagonjwa saba.
Mpaka sasa wagonjwa wote waliopata mlipuko wameshatibiwa, wamekwisha kupona, lakini jana tumepata tena watoto watatu wamekuja kulazwa, tunao wodini. Kwa hiyo tumeendelea na kuwatibu na pamoja tumeendelea na zoezi la kuhamasisha, kuchanja, kutoa elimu ya afya, na mpaka sasa wagonjwa wote waliopata mlipuko wameshatibiwa, wamekwisha kupona.
Mkuu wa wilaya Handeni Cyril Mchembe akiwa katika kituo cha afya Mkata amewataka wazazi kuendelea kujitokeza kupeleka watoto wao kwenda kupata chanjo ambayo itasaidia kuwakinga na ugonjwa huo.
Na bado zoezi hili linaendelea hata sasa hivi, mtoto akiletwa ambaye hakuchanjwa bado anapata huduma hii bila shida yoyote. Sio kwamba baada ya kipindi cha kampeni kuisha manake kazi hii ya kutoa chanjo imekoma. Kama watoto wako hawakupata chanjo, ni vizuri sana ukahakikisha kwamba unafuatilia ili waweze kupata chanjo. Lakini tulifanikiwa kuchanja watoto 20,918 sawa na asilimia 148.
Hata hivyo, mkuu huyo wa wilaya ametaja maeneo ambayo wamepatikana baadhi ya wagonjwa hawa wa Surua, huku akiwataka wananchi kuendelea kuchukua tahadhari.
Tuliweza kubaini wagonjwa watano waliokuwa na dalili za ugonjwa huu mwezi wa 7, na tulipeleka vipimo maabara, na maeneo ambayo tumeona kwamba yameonekana kuleta viashiria vya ugonjwa huu, kwanza ni Kitumbi wagonjwa watano, kwa Gosi wagonjwa 15, Mkata wagonjwa wawili, kwa Ng'wahu mgonjwa mmoja, kwa Chaga wagonjwa wawili, Sua wagonjwa 9, ambapo jumla tunapata wagonjwa 34.
Wilaya ambazo zimetajwa kuwepo wagonjwa wa Surua kwa Tanzania bara ni Handeni, Kilindi, Bukoba, Mkuranga, Kigamboni, Temeke na Ilala. Nikiripoti kutoka wilayani Handeni mkoani Tanga, Rajabu Athmani, Mwananchi Digital.